Klabu ya Simba imesema kwamba haijamaliza kuondoa wachezaji walioshuka viwango au wote wasiojituma kwenye kikosi hicho na kutoa angalizo kuwa yeyote asiyefanya hivyo ataachwa mwishoni mwa msimu hata kama alisajiliwa kipindi cha dirisha dogo. Mwenyekiti wa bodi ya klabu hiyo Salim Abdallah ama Try Again amesema kwamba zoezi la kufyeka wachezaji wote wavivu walioshuka viwango na wasiojituma bado linaendelea na linafanywa na kocha mkuu Abdelhak Benchika kwa kushirikiana na viongozi wa Simba. Hivyo kuwataka wachezaji wote waliopo sasa wafanye kazi ya kuipambania Simba na sio vinginevyo. Dirisha kubwa linakuja na nasisitiza kusema kwamba tena huu tena sio mjadala. Hatutaangalia sura wala jina la mtu au wewe ni maarufu kiasi gani au wapenzi wanakukubali kiasi gani. Tunachotaka sisi ni kitu gani unatupa kwenye klabu yetu ya Simba. Mchezaji umeajiriwa, kazi yako ni kufanya kazi na kuiletea ushindi Simba. Ukishindwa tutakuondoa na tunaweka mwingine. Kwa hiyo tutaendelea na panga hili kama kawaida. Hivi sasa tunalinoa kwa ajili ya kufanya kazi mwishoni mwa msimu huu. Nitoe wito kwa wachezaji wote wafanye kazi ya kuisaidia club ya Simba, la sivyo thank you itamhusu mwishoni mwa ligi, amesisitiza hivyo Try Again. Tayari Simba imeshawatoa baadhi ya wachezaji na kuwapeleka wengine kwa mkopo mwishoni mwa dirisha dogo la usajili. Wachezaji hao ni Jimson Mwanuke na Nasor Kapama waliokwenda Mtibwa Sugar, Shaban Chilunda akienda KMC, Jean Baleke aliyerejea TP Mazembe na Moses Phiri ambaye ameelekea Power Dynamos ya Zambia. Timu hiyo imewasajili Baba Kasar na kama mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba wake na klabu ya US Monastir ya Tunisia, Saleh Karabaka kutoka JKU ya Zanzibar, Omar Job kutoka Zhenis ya Kazakhstan, Fred Michael akisajiliwa kutoka Green Eagles ya Zambia na Ladack Chasambi kutoka Mtibwa Sugar. Try Again amesema kwamba Abdelhak Benchika ndiye aliyependekeza wachezaji waliosajiliwa na walioachwa, huku wengine wakiponea kwenye Kombe la Mapinduzi AFCON mwaka 2023. Avram Grant achimba mkwara mzito. Usajili huu ni mapendekezo ya mwalimu, alitupa ripoti ya wachezaji wangapi tuwaache na wangapi tuwasajili, na akatoa maelekezo ya maeneo ya kusajili na hata majina ya wachezaji, akisema kwamba namtaka huyu. Kwa hiyo niseme tu kuwa usajili wetu umezingatia maelekezo ya mwalimu Abdelhak Benchika. Baadhi ya aliyosema tuwaache wamekwenda kuponea Kombe la Mapinduzi huko Zanzibar, ambako baada ya kufanya vyema akabadili msimamo wake na kuwabakisha kikosini. Amesema hivyo Try Again. Ameongeza kuwa watakaojituma kwenye nusu msimu huu wataendelea kuwepo, lakini watakaoonekana wanacheza chini ya kiwango watawaondoa hata kama walisajiliwa kipindi cha dirisha dogo. Awali tuliwahi kusema kuwa mchezaji ambaye haonyeshi kiwango cha kujituma basi tutaachana naye. Ndivyo itakavyokuwa na mwalimu wetu amebariki hilo. Hata kama tulimsajili dirisha dogo ataondoka tu msimu ujao. Tunataka tutengeneze kikosi cha wachezaji wenye uwezo mkubwa, wapambanaji na wenye nidhamu. Amesema hivyo Try Again.